Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na kikao cha uendeshaji na usimamizi wa ligi kilichofanyika tarehe 16. Katika kikao hicho tulikuwa na ajenda mbalimbali. Ajenda mojawapo ambayo nitashare na vyombo vya habari ni matukio tofauti tofauti ambayo yalijitokeza katika michezo yetu ya mzunguko wa kwanza na michezo ya mzunguko wa pili. Kikao kilikaa na kuazimia yafuatayo. Katika mechi namba 1, Namungo FC 1, Coastal Union 1. Timu ya Namungo imepewa onyo kali kwa kosa la kuchezesha wachezaji wakiwa wamevaa jezi namba zaidi ya 60 katika mchezo tajwa hapo juu uliochezwa Septemba 6, 2020 katika uwanja wa Majaliwa. Namungo FC ilichezesha wachezaji wawili waliovaa jezi zenye namba zaidi ya 60. Wachezaji hao ni Haruna Shamte aliyevalia jezi namba 88 na Shiza Ramadhani Kichuya aliyevalia jezi namba 77. Kwa mujibu wa kanuni za usimamizi na uendeshaji wa ligi, ni makosa kwa mchezaji yoyote kuvaa jezi zaidi ya namba 60. Na adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kwenye mabano 2.5 na 15 kwenye mabano 5.4 kuhusu taratibu za mchezo. Halikadhalika, timu ya Coastal Union FC imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa muda mwafaka katika mechi hiyo. Coastal Union ilifika saa 7 mchana badala ya saa 6:30 mchana. Pia kamishna wa mchezo wa Namungo dhidi ya Coastal Union Bwana Juma Mpuya amekumbushwa kusimamia majukumu yake kikamilifu kufuatia tukio la kuruhusu wachezaji wa Namungo FC kucheza mechi hiyo huku wakiwa wamevaa jezi zenye namba zaidi ya 60, hali iliyosababisha uvunjifu wa kanuni namba 15 ya taratibu za mchezo. Napenda kutoa rai kwa commissioners, kwa vilabu na wasimamizi wa vituo kuzingatia kanuni namba 15 inayohusiana na taratibu za mchezo kama ambavyo nimeitaja hapo juu kuhusiana na jezi namba kwa wachezaji. Wachezaji kwa utaratibu wanatakiwa kusajili jezi namba zao ambazo watakuwa wanazitumia kwa msimu wote huu wa 2020 na 2021. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mujibu wa kanuni kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo ambazo ndio zinasimamia na ndizo zinaendesha ligi msimu wa 2020 na 2021, ni makosa kwa mchezaji yeyote kuvaa jezi zaidi ya namba 60. Kwa mujibu wa kanuni, jezi namba zinazotakiwa kuvaliwa ni namba 1 mpaka namba 60. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuviomba vilabu viweze kuzingatia hiyo kanuni ili tuweze kwenda sawa kama kanuni inavyotuelekeza. Lakini napenda kuchukua nafasi hii pia kuwakumbusha commissioners. Commissioners ndio wenye jukumu la kuweza kuvikumbusha vilabu wakati wanazikagua hizi timu. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kuweza kuwakumbusha commissioners wakati wa ukaguzi kuelekea kwenye mchezo, ni vizuri pia hizi jezi namba wakawa wanawakagua wachezaji kuona kwamba wamezingatia kanuni kama zinavyoelekeza. Lakini kulikuwa na maamuzi katika mechi namba 2, mchezo ambao ulikuwa ni Biashara United kwa kosa la kufika katika kikao cha kitaalam cha maandalizi ya mchezo wakiwa na vifaa pungufu, kwa maana ya kutokuwa na soksi kwa wachezaji wa ndani na walinda mlango. Adhabu hii imetolewa kwa uzingatifu wa kanuni ya 15.2 kwenye mabano 2.2 mpaka 15 kwenye mabano 54 kuhusu taratibu za mchezo. Pia Gwambina FC imeonywa kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kwa muda mwafaka, hivyo kupelekea mchezo huo kuchelewa kuanza kwa takriban dakika 14. Na niweke sawa, kosa la msingi hapa ni Gwambina kwenda kwenye kikao cha mechi wakiwa hawajakamilisha vifaa vyao ambavyo wangevitumia katika ule mchezo wa jioni. Unaweza ukaona kwamba Katika vifaa ambavyo walikuwa wanamisi hawakuwa na socks za wachezaji wa ndani na socks kwa walinda milango ambao walikuwa sehemu ya mchezo katika huo mchezo. Kwa mujibu wa kanuni ambazo zinasimamia na zinaendesha ligi msimu wa 2020 2021, hili ni kosa la kikanuni. Kwa unaweza ukaona kamati imetoa onyo kali kwa timu ya Gwambina na kuomba wasirudie tena. Watakaporudia tena basi adhabu kali zaidi itatolewa dhidi yao. Na unaweza ukaona kwamba kosa hili lilipelekea sasa kuchelewa kuanza kwa mchezo kwa dakika zisizopungua 14, na madhara yake ni makubwa. Mchezo unapochelewa kuanza, hasa hii michezo ya saa 8, tafsiri yake ni kwamba tunawakosesha airtime watu wenye haki za matangazo, kwa sababu michezo ya saa 8 inakuwa inaonyeshwa kwenye chaneli moja ambayo kwenye chaneli moja ya mechi ya saa 10. Kwa hiyo unaweza ukaona msingi wa kuchelewa kuanza hii mechi kwa dakika hizo 14 ikasababisha pia mechi nyingine ambayo ilikuwa iko live kuweza kuchelewa kwa sababu hizo ambazo wenzetu wa Gwambina wameweza kusababisha. Kwa hiyo kamati imetoa onyo kali kwa timu ya Gwambina kwamba isirudie hilo kosa la kikanuni ambalo wamelifanya, na pale ambapo watakuwa wamerudia kosa hilo basi adhabu kali zaidi itatolewa dhidi yao. Lakini wakati huo huo uongozi wa timu ya Biashara umekumbushwa kusimamia na kutimiza vema majukumu yake baada ya tukio la waokota mipira wao kuonekana kuchelewesha kwa makusudi kurusha mipira wakati wa mchezo huo. Pia kupunguza idadi ya mipira mara tu baada ya timu hiyo kupata bao mnamo dakika 88 katika mchezo tajwa hapo juu uliochezwa Septemba 6 katika uwanja wa Karume Musoma. Unaweza ukaona kwamba kamishna ameweza kuripoti tukio ambalo lilikuwa linafanywa na wale vijana wa ball boys kwamba mipira ikitoka wanachelewesha kuirudisha uwanjani, lakini pia ball boys walikuwa wamefika mbali katika kitendo cha kupunguza mipira, kwamba mipira iliyokuwepo uwanjani iliweza kupunguzwa ili tu Biashara waweze kupata hiyo faida ya kuchelewesha muda. Kwa hiyo kamati imeliona hili, imetoa onyo kali kwa uongozi wa Biashara na kuwataka wasirudie tena hilo kosa. Na nichukue nafasi hii, sio Biashara tu, kwa vilabu vyote vingine kwa kutumia viwanja vyao vya nyumbani wanaombwa watumie mchezo wa kiungwana, kwa maana mpira ni mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kusimamia taratibu zote za kikanuni kama zilivyoainishwa. Kwa hiyo kamati imeutaka uongozi wa timu ya Biashara United ueleze kwa nini waokota mipira wake walificha mipira na kuchelewa kurusha mipira uwanjani mara tu baada ya kupata bao dakika ya 88. Lakini pia kulikuwa na tukio jingine katika mchezo huo huo, wachezaji Salum Kipaga wa Gwambina FC na Amadi Waziri Tajiri wa Biashara United, kila mmoja amesimamishwa kucheza mechi tatu zinazofuata sambamba na kupigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kupigana katika mchezo wa Biashara FC dhidi ya Gwambina. Adhabu hii imetolewa kwa uzingatifu wa kanuni ya 39.2 kwenye mabano 26 udhibiti kwa wachezaji. Tukio jingine ilikuwa ni katika mchezo wa Dodoma FC na Mwadui uliochezwa katika uwanja wa Jamhuri. Uongozi wa timu ya Dodoma FC umekumbushwa kutimiza vema majukumu yake baada ya meneja wa uwanja wao wa nyumbani Anthony Nyembela kuonyesha tabia isiyo ya kiungwana ya kutokabidhi funguo za chumba cha kubadilishia nguo kwa timu ya Mwadui katika mchezo wao dhidi ya Mwadui FC uliochezwa Septemba 6, 2020 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Pia uongozi wa timu hiyo umekumbushwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo baada ya meneja wa uwanja wao wa nyumbani pamoja na maafisa wa ulinzi wa uwanja huo kuruhusu magari na pikipiki kuingia uwanjani wakati wa mchezo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hili tukio limetokea katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Meneja alichelewa kuwapa funguo ya vyumba vile vya kubadilishia nguo timu ya Mwadui. Kwa hiyo kamati imemtia hatiani na imeutaka uongozi wa Dodoma FC kuwakumbusha kuweza kutimiza majukumu yake vizuri.
Kama tulivyosema kwamba mpira ni mchezo wa kiungwana, kwa hiyo tunategemea ili kuweza kutimiza hiyo fair play, kutimiza mchezo wa kiungwana ni pamoja na kusimamia kanuni zetu za mchezo kama zilivyoainishwa kwa kanuni hizi ambazo tumeweza kushare na vilabu na wadau mbalimbali za 2020 na 2021. Kwa hiyo umeweza ukaona kwamba kamati imewakumbusha Dodoma kuweza kutimiza majukumu yao kwa kuongea na meneja wa uwanja wao aweze kusimamia na kufuata kanuni kama ambavyo zinavyoelekeza. Maamuzi mengine ya kamati yalikuwa kwenye mechi namba 12, JKT Tanzania 0 Dodoma FC 2. Timu ya JKT Tanzania imepewa onyo kali na kutakiwa kujali muda sanjari na taratibu za michezo ya ligi wakati wote baada ya kusababisha kuchelewa kuanza kwa mchezo wao dhidi ya Dodoma FC kwa dakika 15 na hivyo kupelekea uanze saa 8:15 mchana kutokana na timu hiyo mwenyeji kutoleta gari ya kubeba wagonjwa kwa wakati. Lakini baada ya dakika 15 gari ya wagonjwa ilifika uwanjani na mchezo ulianza na kumalizika kikamilifu kwa dakika zote 90. Adhabu hii imetolewa kwa uzingatifu wa kanuni ya 15.2.12 na 15.3 kwenye mabano 3 ya taratibu za mchezo. Kamati imeona ianze na onyo kwa timu ya JKT na kuitaka kutorudia ili kosa, kwa maana ni kosa ambalo kiukweli limepelekea kuchelewa kwa mchezo mwingine. Imepelekea kuchelewa kwa mchezo mwingine ambao ulikuwa live baina ya Mtibwa na Simba. Kwa unaweza ukaona delayment yoyote katika mechi zetu za saa 8 zinasababisha mwenye haki za matangazo, kwa maana wenzetu wa Azam TV, nao waweze kuchelewesha kuja live katika michezo ambayo inakuwa inabadilishana channel. Kwa hiyo unaweza ukaona sio kosa dogo, ni kosa kubwa. Lakini rai pia ya kamati ni imejielekeza sasa kwa mechi commissioners. Mechi commissioners kwa utaratibu mpya tuliojiwekea, wanatakiwa wafike uwanjani masaa mawili, wafike uwanjani masaa mawili kabla ya mchezo, masaa yasiyopungua mawili kabla ya mchezo. Ndani ya masaa haya yasiyopungua mawili kabla ya mchezo, tunategemea yale majukumu ya kiukamisa, yale majukumu ya commissioners atakuwa ameyatendea haki, kwa maana tunaamini kwamba ndani ya hayo masaa mawili alitakiwa akague hizo ambulance zote, ndani ya hayo masaa mawili alitakiwa ajue uwanja ukoje, ndani ya hayo masaa mawili anatakiwa ajue ball boys, ndani ya hayo masaa mawili anatakiwa ajue taratibu nyingine zote za mchezo, vifaa pale vya uwanjani vya kiusalama na vitu kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kamati pia inawakumbusha commissioners wanapofika viwanjani masaa mawili kabla ya mchezo kuanza, kwa mujibu wa taratibu na kanuni tulizojiwekea, basi waweze kufanya, waweze kusimamia majukumu yao kama yalivyoainishwa katika miongozo yao ya usimamizi wa hii michezo ya ligi zetu tulizokuwa nazo. Kwa hiyo kamati pia ilipenda kuwakumbusha commissioners kuweza kufanya majukumu yao kwa mujibu wa utaratibu na kanuni tulizojiwekea, ili swala hili ambalo limejitokeza katika huo mchezo wa JKT Tanzania na Dodoma Jiji usiweze kujirudia na tuweze kunufaika na michezo ambayo inaonyeshwa live na wenzetu wa Azam TV. Lakini mchezo wa mwisho katika maamuzi yaliyofanywa na kamati ya usimamizi na uendeshaji ulikuwa ni mchezo namba 14, Mtibwa 1 Simba 1. Maamuzi ni kama ifuatavyo. Uongozi wa timu ya Mtibwa Sugar kupitia kwa meneja wa uwanja wao wa nyumbani wa Jamhuri Morogoro umekumbushwa kutimiza majukumu yao ipasavyo baada ya kutenda makosa yafuatayo. Kosa la kwanza, kuruhusu magari kuingia ndani ya uwanja wakati mchezo ukiendelea. Kosa la pili, kuruhusu kuwekwa bendera kwenye mlingoti usawa wa katikati ya uwanja, hali inayokinzana taratibu za mchezo. Pia milingoti hiyo inazuia wapiga picha na warusha matangazo ya mechi za ligi kuu, kwa maana ya Azam TV, kufanya kazi yao kwa uhuru, huku wageni waliokaa jukwaa kuu wakishindwa kutazama mechi kwa ukamilifu wake. Kamati katika kujadili hii hoja waliona kuna haja wakati wa michezo yetu ya ligi zile bendera ambazo ziko mbele ya VIP Zile bendera ambazo zipo katikati ya uwanja ambapo wenzetu warusha matangazo yale ya moja kwa moja, ndio sehemu ambayo wao wanakaa kwa ajili ya kutoa hiyo huduma ya kurusha hiyo michezo. Kwa mujibu wa kanuni, wakati wa hii michezo hizo bendera zinatakiwa zihamishwe kwa muda, and then baada ya michezo zinaweza zikarudi. Kwa hiyo unaweza ukaona msingi wa kukumbushwa Mtibwa ni kuona sasa jinsi gani ambavyo hizo bendera wakati wa michezo yetu hii ya ligi zinaweza zikahamia sehemu nyingine ili kuweza kutoa nafasi kwa hawa warusha matangazo ya moja kwa moja waweze kutoa huduma inayoendana na ubora ambao si sote tunautegemea. Lakini unaweza ukaona kumekuwa na changamoto kubwa katika viwanja vingi vya mikoani. Pale mpira unakuwa umekwisha anza, kuna magari yanaruhusiwa yanazunguka uwanja. Sasa hii ni makosa kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo. Unaweza ukaona haya mambo hayatakiwi kufanyika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mtibwa wanahukumiwa kwa hivyo vitendo viwili. Na nichukue nafasi hii kuelezea mamenejazi wote wa viwanja, lakini makatibu wote wa FA ambao ndio wasimamizi wa michezo yetu hii ya ligi kwamba ni marufuku mpira unapokuwa umeanza magari kuweza kuingia uwanjani na kuzunguka katika zile running track. Ni kosa la kikanuni, lakini pia ni kosa ambalo katika hali ya kawaida mpira unapokuwa unaendelea unaweza ukawa na dharura nyingi, unaweza ukaona inaweza kusababisha madhara ambayo yanaweza yakaepukika. Kwa hiyo nitoe rai kwa wasimamizi wote wa vituo, kwa maana ya makatibu wale wa FA, commissioners, pale ambapo wanapokuwa katika vile vikao vyao vya mechi vya utangulizi wa mechi, ni vizuri haya mambo akayasemea ili tuweze kuyasimamia na yasiweze kujirudia tena katika viwanja vyote vinavyotumika kwa ajili ya michezo yetu ya ligi. Hayo ndio maamuzi mbalimbali ambayo kamati ya usimamizi na uendeshaji iliweza kukaa na kutolea maamuzi. Naomba kuwasilisha na shukran sana, asanteni kwa kunisikiliza.